Sakata la mchezaji wa PSG ambaye alikataa kuvaa jezi ambazo zinasapoti mapenzi ya jinsia moja katika mchezo ambao umechezwa siku ya Jumamosi iliyopita kati ya PSG pamoja na Montpellier limeendelea kuwa kubwa na hivi sasa limemfikia rais wa Senegal ambako mchezaji huyo anatoka. Hii ni mara baada ya shirikisho la soka Ufaransa FFF kuripotiwa kumtaka mchezaji huyo Idrissa Gueye, raia wa Senegal, ajieleze ni kwa nini hakutokea katika mchezo huo, mchezo ambao inaelezwa kuwa zilivaliwa jezi ambazo zilikuwa na alama ya upinde wa mvua inayoashiria kuunga mkono haki za wapenzi wa jinsia moja. Sasa taarifa zinasema kwamba rais wa taifa la Senegal Macky Sall yeye ameamua kuandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuelezea kile ambacho anataka mchezaji huyo aheshimiwe kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya. Katika ujumbe ambao ameandika rais huyo Macky Sall amesema kuwa imani dhidi ya mchezaji huyo inapaswa kuheshimiwa, na hiki ni katika kile ambacho kinalengwa kwamba amekusudia kuwaambia shirikisho la soka katika taifa la Ufaransa kwamba wasiingilie uhuru wa maamuzi ya mchezaji huyo kwa kuwa yeye dini haimruhusu kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Kiungo huyo wa zamani wa Aston Villa na Everton mwenye umri wa miaka 32 hakuwepo katika mechi hiyo ambayo iliwapatia ushindi PSG walioibuka washindi kwa goli 4-0. Mauricio Pochettino, manager wa klabu ya PSG, yeye alisema kuwa mchezaji huyo Idrissa Gueye hakutokea katika mechi hiyo kwa sababu binafsi. Katika kile ambacho kinaonekana kuwa sasa sakata linaendelea kuwa kubwa, wachezaji Cheikhou Kouyate wa Crystal Palace pamoja na Ismaila Sarr wa Watford, zote za Uingereza, wamechapisha maelezo katika kurasa zao za mitandao ya kijamii wakionyesha kumuunga mkono Idrissa Gueye kwa msimamo alouonesha. Mchezaji Kouyate alichapisha picha akiwa pamoja na Gueye katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram akimuita Gueye kuwa ni mwanaume halisi. Lakini pia winga wa Watford Sarr yeye pia alichapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii picha ya mchezaji huyo Gueye iliyoambatana na emoji tatu za moyo na kuandika 100%, yani kwamba amekubaliana naye kwa 100%. Mapenzi ya jinsia moja ni kinyume cha sheria katika taifa la Senegal anakotokea mchezaji huyu, na adhabu imeelezwa kuwa yoyote atakayebainika kusapoti ama kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja basi anaweza kuadhibiwa kwa kifungo cha miaka hadi 5. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Ufaransa, hasa shirikisho la soka katika taifa hilo kutaka mchezaji huyu ambaye anapinga masuala ya mapenzi ya jinsia moja ajieleze kwa nini hakutokea katika mchezo huo? Mimi ni Harith Jaha.